Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story hapa pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi, na Karima Story hapa anazungumzia issue nzima ya Harmonize kusema kwamba hawezi kuishi maisha ya usingo na anatamani kwamba anataka ushauri kwamba nyie mashabiki mnataka nirudi wapi?
Yep. Okay. Okay. Kwa mashabiki zake. Okay.
Mnataka nirudi Uchagani au nirudi Italy?
Sawa sawa.
Akiwa na maana kwamba mnataka arudi kwa Wolper ambaye ni Mchaga au mnataka arudi kwa mzungu wake ambaye ni Sarah Mwitali?
Okay. Mbona Italy. Okay.
Mnataka aelekea wapi? So baada ya kusema hivyo, Karima Story akaona okay, unahitaji ushauri,
Kama unahitaji bado. Unahitaji ushauri kutoka kwa mashabiki zako.
wacha tukupe.
Lakini hao pia wakiona wao wanawake labda kwa mfano hata Sarah akiona sasa hivi ameanza kutajwa tajwa tena anataka kurudie, naye anasema ah, kumbe sasa hivi amenikumbuka, sasa acha nimkazie.
Baada ya kuachwa.
Baada ya kuachwa. Kumbe maana yake asingeachwa angeendelea kuwa kule kule. Kwa hiyo mimi eti niwe naye wakati mtu kashaniacha haina maana. Kwa hiyo na yeye huyu hapa atakaza kwa nafasi yake, atasema hapana, siwezi nikarudiana na huyu mwamba kwa sababu kitambo sana alinipiga chini, alafu tena sasa hivi kapigwa chini na yeye anataka nirudi kwangu. Kwa hiyo unaweza kurudi tena ukaanza kubembeleza badala ya kusema kama ni mseleleko, kuta kumbe ni mlima umeshatengeneza mlima wa hatari. Ulikuwa unajua kwa Sarah nikifika tu nikishuka tu hivi nikanyaga kiatu nateleleza tu moja kwa moja.
Mlima mkubwa.
Lakini sasa unakuta Sarah kashatengeneza ngome ambayo kuingilika sio kirahisi.
Kweli.
Kwa hadi uingie na majeshi ya hatari, majeshi ya UN.
Kweli. Maneno matamu.
Maneno mazito mpaka utumie gharama, yani mpaka damu ikutoke. Sasa huwezi jua sivyo, labda ulimwacha alilia sana, alinibembeleza mno karibia mwezi mzima. Kwa hiyo nikijaribu kumgusa kwamba sasa nimekusamehe turudiane, chapo atakubali. Kumbe mtu ameshapiga hatua zake,
Na wadada nasikiaga wakiacha aga wameacha.
ya mdada akiamua kutoa moyo sasa.
Na akipenda anapenda.
Akiamua kwamba huyu hapa alinitenda. Japokuwa wengine wapo wiki, kama mfano hivi Harmonize hivi, anaweza kweli akamfuata kama approach nao pia Sarah akakubali. Akasema sawa nimekusamehe, sio tuendelee nini hivi, hiki na hiki na hiki. Lakini pia kuna mwanamke akishasema kwamba mimi nimechoka, huyu hapa namchukia na najitoa. Akijitoa amejitoa kweli. Hutakuja kumuona hata siku moja
Karima Story hapa akaja akasema kwamba una upendo wa kweli Harmonize. Tatizo wanawake ndo wanakusumbua. Mimi naomba urudi Italy kwa sababu Chagani dada kasha anajifungua anytime. Rich Mitindo kasha haribu mambo.
kwamba ni mjamzito.
Mjamzito, lakini hizi taarifa anazikataa.
Lakini si alikataa. Yeye mwenyewe msika anasema kwamba hana mimba.
Hana mimba.
Lakini watu mbona mnapenda kumjazia kwamba ni mjamzito? Itakuwa jamani muangalie, mtafungwa. Mtafungwa. Maana yeye mwenyewe alikataa kwamba sio mjamzito.
Sio mjamzito.
Sio mjamzito, na akasema kwamba hadi kwa sababu hadi ndugu zake ilifikia watu wakaanza kumtafuta. Wanamwambia yani Jackie umebeba mimba, atakuja kutuambia kwamba wewe ni mjamzito, hamna. Leo hii mpaka tunasikia mtandaoni kwamba wewe ni mjamzito. Kwa nini unafanya hivyo lakini? Akasema mimi sina mimba, mimi sio mjamzito. Nani aliyeambia mimi ni mjamzito? Umeona? Kwa sababu hapa Karima Story anasema kwamba muda wote anajifungua, huenda, lakini kwa sababu huenda ni kwa sababu ya kuficha sana, watu wanakuwa wanaficha ili ule ushirikina shirikina hapa na pale nini. Kwa hiyo inabidi ufiche kwamba mimi sina mimba hata kama unayo.
Ngoja. Hapa naona huyu hapa akaja akasema kwamba achana na yule jamaa mwenye kwenye posti zilizopita anayechora kwa kutumia jamani, jamani. Sasa leo tuarudi tena katika sanaa ya uchoraji kwa maajabu mengine. Anasema ya binti aliyechora kwa kutumia matiti. Anasema kwamba anaitwa Nadia, ni raia wa Minsk. Anasema anatimiza umri wa miaka 23 mwaka huu. Amejizolea umaarufu mkubwa kutokana na ubunifu wake katika sanaa ya uchoraji. Bibia huyo ni mchoraji maarufu ambaye anachora kwa kutumia matiti. Hapo awali hakuwahi kufikiria kama atakuja kuwa mchoraji mkubwa kiasi alichofikia kwa sasa. Ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuwa mwanamuziki, na baadaye alikuja kugundua kuwa ana kipaji kingine ambacho ni uchoraji. Ajabu zaidi anatumia mikono kuchora. Kwamba ajabu zaidi hatumii mikono kuchora, anatumia chuchu zake za matiti yake. Anasema anachovya rangi na kuchora. Nadia anasema kuwa hajawahi kuingia darasani kusomea fani ya uchoraji na imekuwa ni kazi inayomuingizia pesa nyingi sana.
kwa kuwa anachora picha nyingi kwa namna hiyo na kuziuza kwa watu mbalimbali.
Dunia na maajabu yake.
Sasa huku mwanzoni anasema ukiachilia mbali na posti zilizopita za mtu aliyekuwa anachora kwa kutumia uume wake pamoja na wowowo
Makalio yale.
makalio, anachora kwa kutumia uume na makalio.
Okay.
Huyu binti anachora kwa matiti. Ni maajabu ya dunia.
Okay.
Haya bwana, tupa somo muda mwingine tunafurahi nini, tunaburudika, tunashare na wana together, tunajifunza maajabu ya dunia.
Kabisa. Tunajifunza. Okay, tunajifunza maajabu ya dunia. Sawa sawa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mwambie arudi kwa mzungu, aache uboya. Kwa sababu kwamba twendeni uzunguni jamani, Uswahili hatutaki tena. Kwa sababu kwamba mimi naona Sarah ndo mwanamke mwenye busara na sio hao kuachana na kufuta kila kuachana kwamba kuachana tu anafuta kila kitu. Kweli nani Sara bado hajafuta?
Sala ile ya ndoa ile bado ipo. Ile picha yake ya ambao wako na Harmonize bado zipo.
Ila kweli mtu kuachana tu ile siku moja, yani hata sio siku, yani dakika ile ile.
Unafuta. Kafuta kila kitu, yani mapicha picha nini kwani nini?
Hiyo hapo inaonekana ulikuwa hata una upendo kabisa.
Yaani hana upendo kabisa yani. Bah.
Yaani upendo zero.
Sasa watu wana mambo. Haya bana, ndo maisha lakini. Kwa Harmonize bora tu arudi kule kule alikotoka.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huyu mwambie anapenda kuongelewa, ndio anachokipenda, hataki kuchuja Insta. Kwa sababu kwamba mi naomba atulie kwanza, mkewe mtarajiwa, nipo hapa nasubiri muda ufike tu. Hey, kwa sababu kwamba kaka anapenda kutrend huyu, atupumzishe kidogo basi. Mabando bei yamepanda jamani. Kwa sababu kwamba mimi nafikiri arudi shule tu kwanza.
Harmonize. Asi mambo ya mahusiano aweke pembeni kwanza, arudi darasani.
Arudi shule.
Haya bana, mashabiki zako ndo wanakuambia hivyo Harmonize, sio sisi. Ni mashabiki zako ambao umeomba wakushauri ndo wanakushauri kwamba kwanza rudi shule.
Uliowachagua mwenyewe. Umeingia sasa kwamba uchagani kumenoga. Tutakupa kipande cha mlima Kilimanjaro. Kwa sababu kwamba hebu acha ufala wewe, nenda Italy. Kwa sababu kwamba kitu ambacho watu hawajui ni kwamba WCB wamefanikiwa ni kumtoa kwenye mziki na kumfanya awe ana trend kwa vitu ambavyo sio vya mziki, na automatically amefanikiwa kwamba wamefanikiwa akija kushtukia wenzake wako mbali sana, yeye tayari kashajisahau. Yeye tayari kashajisahau.
Sawa.
Umeelewa huyu hapa hivi? Kwamba kitu ambacho watu hawajui ni kwamba WCB wamefanikiwa kumtoa Harmonize kwenye mziki na kumfanya awe ana trend kwa vitu ambavyo sio vya mziki.
Kwamba
Automatically amefanikiwa kwamba automatically wamefanikiwa, akijishtukia tayari wenzake wameshafika wapi?
Ameshatembea.
Wameshafika mbali.
Sawa sawa.
Kwa sasa kwamba arudi tu Italy jamani, haya mambo ya uchagani yameshaisha thamani. Kwa sasa kwamba Sarah ndo namba 1 bwana. Weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.